Na Kisugu, habari kubwa ni kuhusiana na Feisal Salum Feitoto. Dili lake kwenda Simba lizungumzwa kwa ukubwa kweli kweli, lakini ni kama limekufa vile. Wana Simba mnashukuliaje hili?
Ya kwanza mimi nafikiri zilikuwa tetesi kwamba Feisal Salum anahitaji kwenda Simba Sports. Lakini tetesi hizi tunapokwenda kwenye usajili lazima ziwepo. Lakini Simba kama Simba hawajawahi kutoka hadharani kuwaambia Watanzania kwamba wana mpango wa kumchukua Feisal Salum. Haijawahi kutokea. Lakini kwa sababu mpira wetu tunaendeshwa kwa propaganda, kwa sababu mpira wetu tunaamini kwamba kuishi kwenye tetesi, na ndio maana tetesi zilizagaa, na ndio maana baada ya tetesi kusagaa, management ya Simba ya Azam Football Club, hakuna kiongozi aliyotokea hadharani kuwaambia kwamba Simba Sports kuna ofa ameileta dhidi ya Feisal Salum. Simba kama Simba, management ya Simba haijawahi kutoa ofa kupeleka mezani kwa Azam Football Club. Ni maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa na waandishi wa habari, ni maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa na mashabiki, na ndio maana mimi mara nyingi tafuta clip zangu nilikuwa nasema namwamini Fei na mkubali Fei uwezo wake, lakini nilikuwa nakiri kwamba Feisal Salum Feitoto ni mchezaji wa Azam Football Club. Kwa hiyo niwapongeze Azam. Moja sababu nawapongeza, taarifa ambazo nilizokuwa nazo wakati wote muda wote wamekubaliana na Feisal Salum kuongeza kandarasi yake baada ya kusha 2027, nafikiri inakwenda kusha 2028 2029. Kwa hiyo Feisal Salum ni mchezaji wa Azam Football Club, lakini binafsi kuniuliza, nilikuwa namtamani kumuona anakwenda kuchezea timu yangu, na hiyo matamanio si ya kwangu mimi tu Kisugu. Timu zote kwenye bara la Afrika kwa sasa, uwezo wa Feisal Salum Feitoto, kila klabu inatamani kuwa naye, kila mshabiki anatamani kuwepo kwenye timu yake, kila kocha anatamani kuwepo kwenye timu yake, ila management zote zinatamani kwa Feisal Salum awe kwenye timu yake. Lakini kwa sababu Azam wameona umuhimu wa mchezaji wao, wamemuongezea mkataba, tuwapongeze kwenye hili.
Ugumu ulikuwa wapi Kisugu, kama kweli mlikuwa mnamuhitaji?
Ya kwanza nimeshazungumza kwamba Simba kama Simba haijawahi kupeleka ofa kwa Azam Football Club.
Hamkumuhitaji.
Maana yake kama timu haikupeleka ofa kimisingi ya kiminajili moja kwa moja kwamba timu hakumhitaji, si kwa sababu hakumhitaji kwa uwezo wake. Inawezekana management ya Simba katika mindset zao waliona kabisa Feisal Salum kumngoa Azam Football Club ni ngumu. Kwa hiyo baada ya kugundua Feisal Salum kumtoa pale ni ngumu, na ndio maana management ya Simba haikupeleka ofa kwa Azam. Management ya Simba haikutoka hadharani kwamba sisi tunamhitaji Feisal. Binafsi wana Simba wote tunakubali uwezo wa Feisal Salum, na tunaamini na tunatamani inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu uko mwaka kabla Feisal Salum hajaondoka kwenye nchi kwenda kucheza mpira nchi za nje, atakuja kuitumikia Simba Sports.
Kisugu, ushahidi upo na tunasema ogopa sana teknolojia. Mungu na teknolojia, vitu vinavyoogopwa sana. Hakuna mahala umewahi kuzungumza kwamba Fei atakwenda kucheza Simba.
Matamanio,
Nimesema ushahidi upo Kisugu.
nimesema matamanio ya kwangu mimi,
Watu watakuja na klipu zako Kisugu.
nimesema matamanio ya kwangu mimi. Hata leo ukiniuliza nasema natamani kumuona Feisal Salum anaitumikia Simba. Hili neno nitaliongea. Na kwa nini natamani kumuona Feisal Salum anaitumikia Simba? Kwa sababu naamini uwezo wa Feisal Salum ni mkubwa. Na ndio maana nikasema sio mimi, mashabiki wote wa bara la Afrika kila mmoja anatamani kumuona Feisal Salum anakwenda kwenye timu yao kuichezea.
Tuliambiwa Jairut ambaye ni mzabuni kwa sasa tunaona anazalisha vifaa vingi ikiwemo jezi kwa Simba Sports Club kwa mwaka huu, kwamba alitoa ahadi ya kusajili mchezaji kipenzi cha wanachama na mashabiki, na miongoni mwa hilo ilitajwa kwamba tayari dili la Fei amekwisha likamilisha, na zipo clip hapa tunazo, mashabiki wengi wanathibitisha kabisa kwamba Fei anacheza Simba, na hata ndugu yako Dr. Mo, na ndio maana mimi nikasema Kisugu usije ukakana, ushahidi upo. Dr. Mo alisema akatwe hata kichwa ikitokea Fei hajacheza Simba.
Ni ngumu sana kumjibia mshabiki. Simba inaongozwa na management ya Simba.
Simba tuna vyombo vyetu vya habari vya Simba. Kwa hiyo mshabiki kama ana matamanio, mshabiki akisema ana uhuru huo. Mshabiki akisema ana haki hiyo ya kuzungumza kwa sababu ya matamanio yake. Jayrutty ni kweli aliwaahidi wana Simba, mchezaji yote mlipotamani kuzungumza kumhitaji nitamleta, lakini hakuna sehemu aliposema ni Faisal, na wala hakuna mshabiki katika Jayrutty kuzungumza yale aloandika waraka na maoni kuyapeleka kwamba Jayrutty sisi tunamhitaji mchezaji huyu. Yuko mshabiki huyo? Tulia Rashid kwanza, tulia, twende taratibu, tafika tu. Yupo mshabiki huyo? We mwandishi wa habari una ushahidi ya kuona namna ambavyo mashabiki wa Simba wamepeleka maoni yao kwamba wanamhitaji mchezaji fulani. Maana yake utasikia mashabiki wanazungumza matamanio yao. Leo hii wako mashabiki pamoja na Kisugu wanamtamani Faisal Salum mtoto, lakini leo hii wako mashabiki wanamtamani Okero. Leo hii wako mashabiki wanamtamani Nangu. Faisal Salum ni mchezaji wa Azam Football Club na Simba tunaamini kwamba ana mkataba na timu yake. Nami nimeshazungumza sio mara moja, sio mara mbili. Japokuwa na matamanio yangu nilikuwa nazungumza kwenye mdomo, lakini kwenye nafsi yangu nilijua ni ngumu. Yusuf Salim Bakhresa nikaona ni ngumu kumwachia Azam kwa sababu Azam pia wana malengo yao. Leo timu inapokwenda kumleta kocha mkubwa kama Florent Ibenge, maana yake timu ina malengo makubwa.
Lakini tumeona mchezaji, timu inaweza kuwa na malengo na mchezaji na bado mchezaji akang'olewa vile vile.
Inategemea timu imemweka mchezaji sokoni, timu iko tayari kuuza. Clement Mzize huyo hapo, ofa kubwa, lakini klabu haiko tayari. Unasemaje?
Mbona Shabalala akaondoka Simba?
Mkataba wake umeisha.
Lakini alikuwa bado yuko kwenye malengo ya klabu.
Ya hilo sikukatalia. Inawezekana labda mtangazaji, wewe mwandishi, ulikuwa karibu na Fadlu Davids ukaona ripoti yake, hilo siwezi kukubishia.
Kwa
Lakini mimi naamini kama Simba ungekuwa bado anahitaji maendeleo ya kuwa Mohamed Hussein Tshabalala asingeondoka. Mohamed Hussein Tshabalala ameitumikia Simba miaka 11, na uko nyuma tetesi za kwenda Dar es Salaam Young Africa zilifanyaje?
sahihi kabisa
Zilizungumzwa, lakini wakati huo wanamhitaji alitoka.
kwamba hakuwa anahitajika kwa kipindi hiki.
Yawezekana pia,
Mohamed Hussein huyu kapteni.
yawezekana.
Kisugu.
Yes, miaka 11 brother. Tumempongeza, tumemshukuru, ameitumikia Simba na amefanya kila ambalo Simba linastahili kuwepo. Mohamed ametupa kombe la Tanzania bara sisi.
Sahihi.
Mohamed ametupa ngao ya jamii sisi. Mohamed ametupa kombe la Afrika Mashariki na Kati. Mohamed ametupa mapinduzi sisi. Mohamed ametupeleka robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Mohamed ametupeleka finali ya shirikisho barani Afrika. Amefanya kila ambacho inastahili kufanya ndani ya Simba. Tumemwambia nenda katafute changamoto nyingine.
Kisugu, maneno yako Kisugu yanahifadhiwa. Kapteni ambaye bado alikuwa amevaa usinga.
Rashidi, kuna muda mwingine nikisema nasema la kusimanga, lakini wache nikufundishe. Mmoja katika makapteni wa Simba wamefanikiwa makubwa alikuwa mtu mmoja, sio kama mjua, anaitwa Suleiman Matola Veron, ambaye hivi sasa ni kocha msaidizi wa Simba Sports.
Mimi nilimsikia.
Matola anatupa mafanikio, anakuja kuchukuliwa na timu ya Sport ya Afrika Kusini. Alienda kwenda, aliondoka, alienda South Africa. Acha Matola, Rashidi, hichi kichwa mimi nitakifundisha leo. Kuna mtu mmoja anaitwa Juma Kaseja, Juma K Juma, captain. Alikwenda Yanga, kwenda captain.
Msimu wa 2000 na ngapi?
Nafikiri ilikuwa kwenye 2008, 2009, 2007, 2008. Nenda kaangalie. Kwa hiyo sisi sera yetu Simba Sports, tunachokiamini kama yuko mchezaji tuna mahitaji naye, hawezi kuondoka Simba Sports.
Kauli hii imekaaje kwenye kama vile kama kapteni atajisikiaje kwamba alikuwa kama alikuwa
Captain atajisikia vizuri kwa sababu wana Simba Tumemwaga vizuri, tumethamini uwezo wake, tunampongeza mpaka leo, tunamtakia mema huko ambako anafanyaje? Anakokwenda.
Mwamba wa Lusaka alikuwa hitajiki ndani ya Simba. Chama Clatous.
Na ndio maana wakumsajili.
Mchezaji aliyewapa mafanikio makubwa na kuweka rekodi kibao na Simba.
Rashid, leo ukiulizwa kati ya Clatous Chota Chama na Emmanuel Okwi aleta mafanikio makubwa kwenye Simba nani? Rashid, mbona unauliza vitu simple? Nakuuliza Clatous Chota Chama, Emmanuel Arnold Okwi, nani alifanya makubwa Simba?
Watatuandikia kwenye comment hapo.
Wewe ndio umeuliza kuandikia nani sasa? Wewe umeuliza Emmanuel Arnold Okwi anafanya makubwa kuliko ni Clatous Chota Chama. Lakini muda ulivyofika akaondoka. Sisi tunaamini Simba ni njia. Kila mmoja atafanya kazi, njia ikifunguka atakwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Sisi ndo asili yetu Simba Sports.
Amng'ang'anie wachezaji.
Kisugu.
Haruna Moshi Boban, niacheni, mmenichokoza, niacheni, mtawavuruga. Haruna Moshi Boban yuko kwenye piki, ndio mchezaji wa kwanza Afrika Mashariki, naandikwa historia, mchezaji kutoka katika ligi yetu Afrika Mashariki kwenda kucheza moja kwa moja Ulaya bila kwenda kufanya training. Haruna Moshi Boban anakwenda gafu hivi Sweden. Muda ulikofika tulimruhusu hatukumruhusu? Luis Miquissone yuko kwenye moto. Al Ahly wanakuja hapa, wanatoka Brazil kucheza mashindano ya kombe ya dunia ya vilabu ya dunia. Kocha Pisto Masomane anakuja na kufa hapo katika uwanja Benjamin Mkapa. Luis wa moto hatukumruhusu. Ndivyo sivyo? Leo kwa nini tumzumie Mohamed Hussein Tshabalala? Tumemruhusu kijana wetu, tunamwombea kheri na fanaka endako, na inshallah kwa Mwenyezi Mungu ataendelea kumpa afya njema. Lakini wapi unakwenda? Baba mwenye akili timamu kuna muda akiagwa safari na mtoto wake, baba anatoka. Baba mwenye akili timamu atamuuliza wapi unakwenda, ili ajue sehemu anayokwenda salama au si salama.
Sasa ni salama sio salama?
Sio salama.
Kisugu, najua wewe ni mtu wa football, nataka tulizungumze hiki football sio kishabiki. Kwa usajili ambazo mnyama Simba amezifanya, wewe kama mtu wa football, hakuwa na uhitaji wa mchezaji kama Faisal Salum?
Klabu yote inatamani kuwa na mchezaji mzuri kwenye timu yake. Faisal Salum nimesema ni mchezaji mzuri. Na bahati nzuri sijajisemea mimi kwa sababu ya Simba. Nimewasemea wana football katika bara zima la Afrika. Timu gani haitamani kwa sasa kuwa na Faisal Salum? Ipo.
Kila timu inatamani.
Sisi tulimtamani kuwa na Faisal Salum.
Wengine wanasema ile bilioni 1 inaweza ikawa pia ni sababu kwamba inakwenda Young Africans mkashindwa kufanya hivyo.
Hawakuweka ofa Azam Football Club. Football ina njia mbili za kumsajili mchezaji. Njia ya kwanza kuvunja mkataba mchezaji. Lakini mkataba unakuja baada ya timu kuweka ofa kwamba mchezaji huyu tunauza. Njia ya pili ya kuondoka mchezaji kutokuwa na mkataba kwenye timu.
Upo sahihi.
Mimi nitamani kumuona Faisal Salum anakwenda kuitumikia timu bora katika bara la Afrika. Mimi
Kama mdau wa mpira, maamuzi aliyofanya Faisal Salum kuongeza mkataba Azam Football Club ni sahihi kwa upande wako?
kwanza nimpongeze, lakini nitashindwa kuingia kiundani kwa sababu mkataba ni siri baina ya mwajiri na mwajiriwa. Mimi naamini mpaka Faisal Salum amekubali katika hilo, akaenda kuingia kwa kandarasi nyingine na Azam, maana yake ameona kuna maslahi mapana katika huo mkataba. Kwa hiyo binafsi ni kumpongeza tu mdogo wangu Faisal Salum, kumtakia heri, lakini usia tunamwambia njia ya Ulaya iko Simba Sports.
Tuweke nukta katika hilo. Simba mweusi umemuona kule Misri bwana. Mechi ya kwanza 3 touch anapiga goli. Walisema hatafika goli 7.
Kuna nyimbo mmoja anasema ukisikia parapanda basi ujue kuna shughuli kubwa inakwenda kufanyika. Mmoja katika sajili bora Simba alizozifanya, Black Lion Jonathan Sowa. Black Lion Jonathan Sowa. Mwanadamu ana majina matatu. Huyo mwamba ana majina manne.
Black Lion Jonathan Sowa. Ha?
Juzi Ya kwanza ya kirafiki, tachi ya kwanza tu inapigwa. Mwanaume kaepaka ika chini hapo akamwambia defender twende. Akawa anapima umri. Mwanaume kaipiga hivi na mkugilo hii watu tunaleta kati. Jonathan Sowa anakuja kwenye ligi yetu, ndio striker aliyeshindikana kuzuilika. Kacheza mechi 10 kafunga goli 13. Nani anabisha? Maana yake kama kila mechi anakwenda kufunga goli, huyu striker ameshindwa kuzuilika. Ila niwaambie wana Simba, Soa ni mzuri lakini anahitaji msaada, tumlinde. Yanga wachawi.
Unasema?
Yanga wachawi.
Mpo tayari kumlinda kwa gharama yoyote?
Yes. Tuko tayari.
Bwana Kisugu ni
Sisi wenye imani ya Kiislamu. Unajua mimi nikizungumzia uchawi watu wanastuka kidogo. Kuna aya mbili Mungu anaziteremsha. Mungu aliposema kul a'udhu birabbin nas na kul a'udhu birabbil falaq. Tena katika kul a'udhu birabbin nas kuna maneno amesema wa min sharri waswasil hannas. Sio maneno yangu. Niondoe na shari ya watu wanaotembea usiku wa kiza. Nani kama Sowanga? Yanga wanga tunapambana nao mwaka huu.
Mohamed Bajaber.
Moja ya midfield bora kabisa. Kiungo mtanashati mwenye uwezo mkubwa. Kukosa kusajiliwa na Simba saizi angekuwa anatumikia timu yake kwenye taifa la Kenya, maeneo ya Chana. Kwa mapenzi yake Simba Sports, baada ya kuingia kandarasi akawaomba wa Kenya na kazi kubwa kwenda kuitumikia timu ya tano kwa ubora kwenye bara la Afrika. Ni kiungo ambaye inatarajia mwakani ndio anakuja kwa MVP kwenye ligi ya NBC. Mohamed bin Jabir ana uwezo mkubwa, ameumbika kimwili, mpira anajua. Mimi naamini itakuwa msaada mkubwa kuja kutusaidia Simba na kwenda kukamilisha malengo ya Simba mwakani.
lakini miongoni mwa sehemu ambayo imeleta maswali kwenye mechi ya juzi, tumeona watu wamechambua mtu kama Ladack Chasambi ameonekana anacheza nafasi ya beki wa pembeni, pamoja na kwamba mwalimu alisema amecheza kwa vipindi vitatu dakika 45 mara tatu. Tunaona kabisa pengo la fullbacks wa kushoto bado ni tatizo kwenye kikosi cha Simba, na watu wanasema sasa itakuwaje kuelekea msimu ujao.
Nikupongeze sana mwandishi wa habari. Kwanza umevaa usika wa kocha wa Simba, umejua kwamba kuna sehemu kuna tatizo. Lakini cha pili nakupongeza uliogundua tatizo huko Tanzania, Simba iko Misri.
Yes, tumeona kupitia picha za video.
Lete mic huku. Wewe ushauriza shehe. Mbona kuwa na haraka? Mimi nakupongeza wewe mwandishi wa habari kuvaa usika wa technical bench la Simba, ukagundua kwamba kuna fullback Simba kuna shida. Lakini pia nakupongeza ujuaji wako umekupeleka kujua ukiwa Tanzania Simba iko Misri. Lakini moja tu nikukumbushe, football imehama kwenye namba, football imeingia kwenye mfumo shekhe. Tulia kwanza, mbona haraka na mic shekhe? Kama unataka mic yako Rashidi nenda.
Sawa,
Lakini kama umekuja kuniuliza mimi, kuwa na subira. Ninachojua mimi, football imeondoka kwenye namba, mpira umekwenda kwenye mfumo. Na ndio maana leo hii kuna muda mwingine unaambiwa timu inacheza 3-5-2, niambie fullback wa kulia hapo yuko wapi? Fullback wa kushoto yuko wapi? Namba zimebaki kwenye hesabu kutimiza idadi ya 11. Ili upate 11 maana yake lazima uanze kwenye moja, unaishia ngapi? 11. Lakini mpira umeondoka kwenye namba, mpira umeingia kwenye nini? Mfumo. Moja tu nikusaidie. Unasema umeona wachezaji kule huwajui kwamba wamesajiliwa au kutokusajiliwa. Njoo Simba Day, vaa jezi yako ya Jeruti, pendeza, jezi ya kisasa, jezi bora, njoo Simba Day utaona wachezaji wa Simba.
tumemaliza bwana, lakini nadhani hata wewe unatarajia kwamba pengo la Mohamed Hussein Tshabalala litakuwa ni vigumu mno kuliziba.
Sitaki kuingia kwenye kichwa chako.
Yani nimesema kwa namna ambavyo hata wewe unatazama.
Siwezi kuingia kwenye kichwa chako Rashid. Rashid, nataka nikupe historia ndogo tu ya mwaka 90 mpaka 2024 kwenye mabadiliko kwenye Simba. Mwaka 90 tulikuwa na fullback mmoja anaitwa Twaha Hamidu Noriega. Twaha Hamidu Noriega 1990. Anatoka Noriega, watu wakasema Simba haiwezi kaziba hilo pengo. Akaja mtu mmoja anaitwa Modest. Hiyo tunakwenda naye 1993 kombe la kafu hiyo. Akatoka huyo akaja, kuna watu wanaitwa kuna Kureshi Ufunguo. Mwamba mmoja alikuwa anapiga fullback ya kushoto vibaya mno. Alipotoka kizazi cha Kureshi Ufunguo kikaingia kizazi cha mtu mmoja anaitwa Amiri Mafta.
Tena pembezoni tulikuwa na watu wawili wote mashujaa. Jina la Clash, chua chini la Clash, juu na Devela. Huku tuna Mili Mafuta, akichoka na ingia mtu mmoja anaitwa JJ Juma Jabu. Haiwezekani. Tanzania ina watu zaidi ya milioni 60. Example, tutumie akili kawaida tu ya kuzaliwa, tuseme tuna wachezaji wanaocheza mpira watu 10,000 alafu asipatikane wa kucheza fullback ya kushoto.
Bwana Kisugu, tumemaliza bwana Kisugu.
Kabla ya kumaliza niwapongeze sana waandishi wa habari. Nafanya kazi nzuri, nimekuja kiunganisho kizuri cha Simba Sports. Leo mnatafuta taarifa za Simba kutoka Misri, mnawafahamisha wana Simba. Lakini kikubwa niwaambie tu, leo tuko kwenye tarehe 13, tumebakia siku tatu tu kuelekea katika uchaguzi mkuu wa chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Waandishi hapa mtaki kuzungumza, hapa mtaki kuuliza, lakini moja ya muhimili mkubwa kwenye football ni uongozi wa chama cha mpira kwenye nchi yenu. Leo hii jambo hili la msingi nyinyi mlitaki kazi yenu kuuliza tu pengo la Shabalala litazibwa lini. Lakini maendeleo haya na mabadiliko haya ya mpira yameletwa na chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF, ambao uongozi wake unakwenda kuisha kesho kutwa, tunakwenda kufanya chaguzi za viongozi wengine. Hapa ndio waandishi wa habari nilitegemea Tropic hii isimame sana, kwa sababu msingi wa football ni chama.
Umetukumbusha hapo vizuri.
Leo hii hakuna Mtanzania mtu wa football asiamini kwamba kuna mabadiliko makubwa kwenye mpira wetu. Leo hii tunazungumzia national team inacheza, hamtaki kuizungumzia. Kazi yenu mnazungumzia Yanga inasafiri tu kwenda Rwanda. Kazi yenu mnazungumzia tu Yanga amechangia milioni 100 Chama cha Mapinduzi. Guys, waandishi, rudini kwenye misingi, rudini kwenye weledi, simameni kwenye nchi. Au mnakataa kusema kwa sababu mtamsifia Karia? Si ndio? Leo mmesahau. Mtawasema kwa sababu nyinyi ndugu zanguni nawaweza. Niwakumbushe tarehe 16 kuna uchaguzi wa chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Mgombea urais ni mmoja tu, Mheshimiwa Wallace Karia. Naamini mkitoka hapa waandishi mnakwenda kwenye place. Kwa mara ya kwanza nchi imekwenda kuandaa kozi ya FIFA ambayo leo Mheshimiwa Rais aliyegombea ndio anakwenda kufunga hiyo kozi. Makocha wakubwa katika bara la Afrika wamefika. Mmoja Aliou Cisse, kocha wa timu ya taifa ya Senegal, yuko kwenye nchi. Hivi vitu vyote havikuja kwa bahati mbaya. Vimekuja kwa mipango madhubuti, vimekuja kwa misimamo ambayo inasimamiwa na rais wa sasa Mheshimiwa Wallace Karia. Kuna muda lazima tumsifie. Juzi waandishi wa habari mmekuwa mashahidi. Draw ya klabu bingwa barani Afrika, draw ya shirikisho barani Afrika imefanyika ndani ya ardhi ya Tanzania. Hatua tunasikia siku zote. Yaani leo mnamsahau huyu rais kumzungumzia. Mko serious waandishi? Ngwale, nataka udaku tu eh? Rashid, rudini katika weredi. Tunakwenda katika uchaguzi. Nichukue nafasi niwaombe sana wajumbe wa mikoa. Wao ndio wamechukua dhamana kubwa. Japokuwa mgombea rais yuko mmoja, sifa moja ambayo mimi naitamani kusikia kwenye masikio yangu haya, kumuona Mheshimiwa Rais Karia anakwenda kupata kula zote za ndio. Lakini kuna msemo wa Waswahili, mimi babu yangu aliwahi kunifundisha almarhum, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Ukimwona Kisugu anakimbia sana, basi ujue kuna mtu anamkimbiza. Ubora wa Mheshimiwa Karia pia umechangiwa na kamati ya watendaji ya nini? Ya TFF. Mwamba mmoja yuko ndani yake mule, anaitwa Lameck Nyambaya. Wewe mbona umefly? Unamjua nini shughuli zake? Wajumbe waturudishie watu hawa, waje kuchapa kazi. Kazi wanaifanya kamati ya utendaji ya TFF, akina nani Nyambaya tunaiona. Niwaombe sana waandishi wa habari, kwa mara nyingine tena, uchaguzi tarehe 16. Wale ambao tunaamini kwamba hawa wamechangia kuleta maendeleo makubwa tuseme.